Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu. Shukrani kubwa tena.
It's another day.
Bwana Mungu wa mama mwanzilishi
The Lord God of the Founder Mother
ametufikisha Jumapili ya tarehe 1
has made us rich on this Sunday for the first of March, of the month of March.
ya mwezi wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ni uzima utokao kwa Mungu.
This is life, life right from God.
Mungu ndiye ametuletea, ndiye anatupa kulala na kuamuka.
It's God who gave it to us. He makes us sleep and wake up.
Haleluya.
Hallelujah. Today, we have a testimonies today.
Leo tuna ushuhuda. Shuhuda kabisa.
God of the founder.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maanake unatangaza vile shetani alivyokuonea na vile Yesu alivyokutoa
Because you are announcing how the devil, how he oppressed you, and the way Jesus redeemed you from all those persecutions.
katika maonevu yale. Maanake ulikuwa
Because you were,
si hivi sasa.
it's not now.
Ile shida ulikuwa
You had that problem before, but you have very good life right now.
na sasa uko na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unashuhudia kitu cha kufaa.
You testify something of benefit, because a testimony is something very beneficial to people.
Maana ushuhuda ni kitu cha kufaa watu. Haleluya.
Hallelujah.
Pale kuna mtu anaona labda ile haliwezekani,
Somebody who thinks maybe this thing is impossible, then is amazed.
alafu anashangaa ulifanyiwa kitu kama hiki.
Was something like this done to you?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Day. Welcome very much.
Karibuni sana.
God, welcome to the microphone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa kuniwezesha kusimama mbele yenu.
I thank God of the founder mother for enabling me to stand before you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa na pepo wa madeni. Bwana asifiwe.
I really had this demon of debts.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi
I thank God of the founder mother
aliye ndani ya mtumishi wake.
who is inside his servant.
Mimi nilikuwa na madeni,
I had so much debts.
nilikuwa nimeingiwa na madeni makubwa sana.
I was really subject to very heavy debts.
Kama si mtumishi wa Mungu,
If it's not for the servant of God,
ningekuwa nimeuziwa vitu vyote kwa nyumba.
everything could have been auctioned in my house.
Lakini nilipokuja kwa mtumishi wa Mungu,
But when I came to the servant of God,
akatuongoza tukiwa na mume wangu,
he guided me together with my husband because I had reached to the end.
maana nilikuwa nimefika mwisho. Tulikuwa tumechukua
We had borrowed a loan
loni ya 1,400,000.
cost worth 1 million with and 400,000.
Hiyo loni tuliilipa vizuri mara ya kwanza,
That loan we paid very well during the first time.
lakini kwa sababu ya laana kutokana na wazazi
But because of the curse right from the parents,
ikabidi tukaanza kushindwa.
we were unenabled somewhere.
Tukakimbilia mtumishi wa Mungu,
We ran toward the servant of God.
tukafika pale kwake tukamwelezea, akatufundisha.
We reached to him and briefed him. He taught us.
Aliponifundisha mimi niliinuka mtoto wa kuhukumu wazazi,
When he taught me, I grew up as a child to judge my parents.
kwa sababu nimezaliwa wokofuni,
Because I was born in salvation,
nasikia kuhubiriwa kutolea Mungu,
I used to hear that I should give to God,
nikadharau wazazi.
and I despised my parents.
Nikasema wazazi wangekuwa wanatoa wangekuwa zaidi ya vile walivyo.
I said my parents could be providing the way they are.
Kumbe nilikuwa nachukua hukumu ambazo zingenifanya
And yet, I was taking a judgment so that I may do all the diligence not to succeed.
nifanye bidii zote lakini nisifanikiwe. Nikafika mahali kwa sababu nimesomeshwa na baba,
It reached a point because I've been educated by my father.
nikasema oh, kuna mambo ya kuchukua loni, mbona wazazi hawachukui maloni?
I said there's this thing to borrow loans, but why don't my parents borrow loans?
Basi mimi nikaanza kuchukua maloni, maana naona wazazi wangu hawachukui maloni, wangekuwa na development
I started borrowing loans so that I may create some development, so that I may make them succeed in their life.
zaidi ya zile wanazo. Ilipokuja sasa maishani mwangu
In my life,
nikajaribu.
I tried the business.
Hata kuna wakati nilikuwa naweza kuja na kanisani nataka kutoa pesa zinapotea njiani,
Even there's a point when I used to come to church to give, but the money could be lost on the way.
kwa sababu kutoa kwangu kulikuwa ni kutoa kwa kushindana na wazazi.
My giving was competing with my parent.
Basi nilijaribu, sikuweza, lakini nilipokuja kwa mtumishi wa Mungu
I tried, but I never managed. When I come to the servant of God,
aliponifundisha nikapata kuelewa hii laana.
he told me, then I came to discover this curse.
Basi niliona muujiza.
But I saw a miracle.
Mtumishi wa Mungu tulipoongea naye
The servant of God, when I conversed with him,
Tukienda kutafuta pesa vile tutalipa hizo installment za loan.
When we are going to look for the money to pay for the installments for the first time,
Mara ya kwanza ndio ujue kweli mtumishi wa Mungu ana uwezo.
so that you may know the servant of God has a power.
Na kama vile Yesu alipokuwa unakuja kwake, si ati anakupa pesa, anakupa neno la Mungu na unapata.
The way he used to come to Jesus, he tells you a word.
Aliongea maneno machache tu.
He briefed me very shortly.
Na tulipotoka hapo tulipata 45,000 ambayo si ya kulipa, utalipa.
And from there we got 45,000.
Na tulikuwa tunalipa installment ya 30,000 every month.
And again, we used to pay 30,000 installments.
Sasa wakati nilipata 45, huyo nilikuwa hata si ati ni ndugu yangu ama ni mtu tuna ukoo.
Now, after I got 45,000, he was a Muslim, and even today he doesn't lend me the money.
Alikuwa ni Msomali na mpaka leo hatudai hizo pesa. Ikaelekea tena 38,000 na huyo mtu mpaka leo hatudai hizo pesa.
38,000.
Tunaendelea kulipa kutokana na maongozi ya Pastor Emmanuel K.
And even today, we managed to pay because of the leading of the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Hatukuchoka kumfuata mtumishi wa Mungu, maana loan ilikuwa ni kubwa.
We never got tired following the servant of God,
Tukafika mahali akazidi kutuongoza, na kila anaposema lile neno lake lina uwezo.
and we reached a point, he continued guiding us. But when he said his word had power, every point you step, you get money.
Kila mahali ukikanyaga unapata pesa. Basi ikafika mahali ika sasa nimuone mpaka general manager ananitafuta wa Kenya, nilikuwa ni shirika la Kenya Women.
So I reached a point, the Kenya Women manager was looking for me.
Yeah, akapiga simu akasema anakuja kuniona mimi ambaye nasumbua kulipa.
He contacted me and he said, I'm coming to visit you because you have been defeated to pay back.
Kwa kikundi akaja akasema wewe ndio unasumbua, manake mimi ndio nilikuwa peke yangu na loan kubwa katika shirika zote za Kenya Women Mariakani.
He came because I'm the only one who was having that heavy loan in the corporation.
Mtumishi wa Mungu,
Something wonderful with the God of the founder mother.
huyu ni mtu wa Mungu kweli.
Truly, this is a man of God.
Kuna muujiza niliuona ambao sijaona. Ile saving nilikuwa nayo
The little saving I had
ikawa balanced na ile loan, ambapo kutokana na sheria ya Kenya Women
was balanced with the loan, of which, according to the principles of the corporation, they cannot.
hawawezi. Lakini kwa maombi ya mtumishi wa Mungu, kikundi changu ambacho ni cha coconut walishangaa.
But by the prayers of the servant of God, something that made me feel amazed, I really amazed with.
Walishangaa sana. Wakasema umefanyaje?
They asked me, how did you do?
Wakashangaa sana.
They were so much amazed.
Wakasema wewe umebalansiwa na kawaida. Kenya Women wanakuuzia vyombo hata kama uko na saving, lakini lazima umalize loan yao.
Your debt has been debted and everything has been sold to you. But you have to finish the loan.
Ukimaliza loan yao ndio sasa upewe savings zao.
When you finish the loan, so,
Lakini zangu zikawa balance saving pamoja na loan, na nikaachana nao.
but mine was balanced, the saving together with the loan, and everything was cleared.
Nashukuru sana huyo mtumishi wa Mungu.
This servant of God, God is hearing him.
Mungu anamsikia. Ako na Mungu wa missionary ndani yake.
He has a God of the missionary inside him.
Mungu wa mama mwanzilishi ako ndani yake.
God of the founder mother is inside him.
Maneno yake yana uwezo.
He has the power.
Niko na ushuhuda mmoja wa mwisho.
I have one final testimony.
Mimi nilikuwa nimefika mahali nimerudi nyuma.
I reached a point I had backslided.
Ni mzaliwa wa wokovu kweli, lakini nikaa nimekata tamaa.
I was born in salvation, but I did backslide.
Maanake kwa kukosa mtoto nikaa nimekata tamaa.
Because lacking a child had really disturbed me.
Lakini kuna muujiza niliona hapo uliniregesha wokofuni.
But there's a miracle I saw that brought me back to salvation.
Yaani niko humu lakini ni mtaifa.
Because I'm here, but a Gentile at the same time.
Wakati Pastor Riba anahubiri hapa anasema Yesu ni ufufuo.
When
Ni kweli ni ufufuo.
Pastor Rimba is preaching here that Jesus' resurrection, I saw it truly with my own eyes.
Niliona na macho. Nimeuguza mamangu
I've nursed my mother.
na alifaint ama alikufa 4 good times akienuka kutokana na maombi ya mtumishi wa Mungu.
Henry died 4 times and resurrected because of the prayers of the servant of God.
Mara ya kwanza aliombewa na Pastor Changoti na wahubiri wengine, nikaona akiamuka na alikuwa amekufa, haongei, hafanyi kitu.
For the first time, I was prayed by Pastor Changoti and other preachers. I saw something wonderful. She was dead.
Nikashangaa.
I was amazed.
Mara ya pili akaja akaombewa na Pastor Zia.
Second round, she was prayed for by Pastor Zia.
Tukiwa tumekata tamaa, tukiwa na brother yangu.
We had despaired with my brothers.
Mama haongei, hafanyi chochote.
She could not speak or do anything.
Lakini Pastor Zia akaja akamwombea.
But Pastor Zia came and prayed for her.
Mama alienuka akatuongelesha, tulishangaa.
My mother woke up and spoke to us.
Ikaendelea tena, mtumishi wa Mungu akaweka simu kwa sikio lake nikiwa nimempigia.
It continued. Then the servant of God prayed for him through.
Mama akainuka.
And my mother woke up.
Nikasema, kila nataka kurudi nyuma.
I said, what?
Kumbe hapa kuna
I wanted to backslide, but there's resurrection here.
Kweli hapa kuna Mungu.
Truly there's God here.
Mara ya mwisho kuna shemeji yangu ni pastor.
Finally, there's one of my in-laws is a pastor.
Akawa anataka kujua tu hali ya mama.
He wanted to know about the conditions of my father.
Tukamwambia mama ana siku 3 haongei, hafanyi chochote, lakini tunaamini maombi ya mtumishi wa Mungu.
We told him that our mother cannot speak for 3 days. Come and... But we believe the prayers of the servant of God.
Aliomba kwa sikio akasema kuweni na nia moja,
He prayed through the phone and said, have the same mind.
usikate tamaa, maana ni maombi ya mtumishi wa Mungu ndani yake.
Don't despair. Because these are the prayers of the servant of God. He said,
Akitoa ubiri wa hapo na nguvu za Mungu ambazo zinatokana na mtumishi wa Mungu na missionary Elisha na mama mwanzilishi.
and these preachers have the power of prayers because they come from the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Uwezo wa Mungu uko mahali hapa.
The power of God is here.
Akimama alienuka
My mother woke up and talked to us.
akatuongelesha, tukala na yeye, lakini kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu aende, alituacha.
We even conversed with her. But because it was the will of God for her to go, she departed.
Lakini nikabaki na imani kuu,
But I remained with this great faith.
nikasema kumbe hapa watu wanafufuka.
I said, what? Truly people can be resurrected.
Yule Mungu anahubiriwa Bibiliani huwa ni ufufuo, yuko hapa, yuko hapa.
The God that's preaching the resurrection, He's right here. He's right here.
Hata wakati nikisikia Pastor Rimba anaongea, Lazaro alifufuliwa na Yesu, nasema ndio, ni kweli.
Even when I see Pastor Rimba speaking, he was resurrected by Jesus. I said, it's true.
Nilishuhudia na macho yangu, macho yangu, masikio yangu, Yesu ni ufufuo.
I witnessed with my ears.
Mungu wa missionary yuko hai ndani ya mtumishi wake.
Truly, Jesus is resurrection. God of missionary is alive inside his servant.
Mungu wa mama mwanzilishi yuko hai ndani ya mtumishi wake.
Jesus, God of the founder, is alive inside his servant and is working.
Ako hai, ako hai, anafanya kazi. Mungu awabariki.
God bless you so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Rachel Mwarua. Bwana Yesu asifiwe.
I go by the name Rachel Mwarua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa kweli ndugu zangu niliteseka, maana niliishi mtoto mkaidi.
Honestly, I was persecuted because I lived as a child.
Niliishi mtoto ambaye sitaki kusaidia wazazi.
I never entertained helping my parents.
Kwa kweli wapendwa, niliteseka sana.
Really, I was really afflicted.
Maana mimi nilikuwa nikitumwa kazi na mzazi, nafanya lakini
Because I was used to be sent by my parent, I do find but I murmur in my heart,
roho ninanungunika. Mwanzo hasa kazi za kulima ilikuwa sipendi kabisa.
especially cultivating.
Ilikuwa kama ni kazi, ni wakati wa kulima, mimi natamani kule rohoni mvua ikatike tuache kulima.
During the farming season, I wished in my heart the rains to cut off so, but
Wapendwa, niliondoka pale nyumbani nikaenda kwangu kwa boma langu.
I departed from our home and went to my home.
Niliteseka miaka 20
I suffered for 20 years
kwa njaa.
through farming.
Nikilima hivi mvua yakatika njiani.
When I cultivate, the season comes to an end.
Mvua ikiwa nyingi nikilima hivi,
When the rain is so heavy, I cultivate.
ikifika wakati wa kupalilia mimi nakuwa mgonjwa na yale mahindi nakufa.
When I weed, during the weeding season, I feel sick, then the maize goes.
Ama pengine itakuwa nimejifungua na yale mahindi yatakufa.
At times I have to relieve myself.
Nitashikwa na hali yoyote ile ya kunifanya mimi nisilime ili niteseka na njaa.
I was subjected to this condition
Kwa kweli shetani alinitesa.
so that I may suffer from famine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka mwenzako alipoondoka kidogo, yuko mahali pengine hivi korokoroni.
Till when my colleague departed,
Basi shetani akanijia akaniambia, wewe ulikuwa na mwenzako na mlikuwa mwateseka hivi, na je hivi sasa uko peke yako si zaidi?
then the demon came to me and told me, you are suffering with your colleague, but now you are alone.
Kwa kweli niliwafuata watumishi wa Mungu na nikafunguliwa ile dhambi yangu na nikatengeneza maneno pale mahali ambapo nilikoseka.
When I followed the servant of God, and the sin was revealed to me, I amended my ways.
Nashukuru Mungu alinisamehe.
I thank God he forgave me.
Juzi nikapewa uwezo wa kulima.
The other day I was given this power and ability to cultivate.
Naambia ndugu zangu, nilipewa uwezo wa kulima, ile nafasi ambayo ilikuwa nikilima nikailima yote kamaliza.
Dear beloved, I was given the power to cultivate the entire portion.
Nikapewa mahali kwengine na jirani heka 2.
I was also given another portion by the neighbor.
Nikapalima mpaka nilipokuja mkutano wa Christmas nikawa nishamaliza kupalilia.
I cultivated till I came to the Christmas crusade, I had finished weeding.
Basi nashukuru mafundisho ya Christmas mwaka jana.
Therefore, I thank for the teachings of the Christmas crusade,
Mwaka 2019.
the year 2019.
Kwa kweli msaidizi wa mtumishi wa Mungu
Dearly, the help of the servant of God came and taught a word concerning descending down.
alikuja akafundisha neno kuhusu kushuka. Basi ile neno ndugu zangu kwa kweli liliniingia.
That word, dearly, really, I really received that word.
Alishuhudia akasema alikuwa na nyumba yake inaanguka na hapa kuna safina inataka kujengwa.
He testified and said, he had his house was falling down. And right here there's an ark that is supposed to be built.
Akapewa shilingi 50,000 na mtoto wake.
He was given 50,000 by his son.
ili ajenge nyumba yake.
so that he may construct his house.
Lakini badala ya kujenga nyumba yake akazileta kwa simiti ya safina.
But instead of constructing his own house, he brought and bought some cement bags.
Sasa mimi katika kule kushuka nasema Mungu nijalie nami hii Disemba nikapate kushuka.
Because of descending, I also said to God to enable me.
Kwa kweli ndugu zangu, shetani tayari alitangulia akasema yeye yuko na mtoto mkubwa alipewa shilingi 50,000.
But Satan came before me and told me, he has for you, what do you have?
Je, wewe una mtoto yupi mkubwa? Una pesa, una ng'ombe wala mbuzi, utapewa nini?
You don't have money, you don't have any animal.
Lakini roho nikawa nazidi kumlilia Mungu.
But in my soul, I was feeling like giving to God.
Nasema Mungu naomba nikapate kushuka.
I asked God so that he may enable me to descend down.
Kwa kweli Mungu alishuka ndani yangu.
Indeed, God descended to me
Akaniambia kuna mahindi yale ambayo ulilima kule kwa jirani, ulipewa mahali heka 2.
and told me there's some maize I cultivated for my neighbor.
Yale mahindi yote usiyaguse, yalete kwa kanisa.
All that maize don't use, just bring to the church.
Ukafanye jambo ambalo maishani mwako hujalifanya, maana hayo mahindi hakika yataiva.
So that you do something in your life that you have never done. Because that maize, when it's ready, I accepted and left here December.
Kwa kweli nilikubali, nikatoka hapa Disemba. Nikaenda nikashikwa na hali za mguu, nilikuwa na jeep.
I went home and subjected to some boils.
Nikamaliza hiyo Januari yote sifiki kule shambani.
I stayed the whole of January right on the farm.
Ninafanya tu kutumana niende mkaniangalilie.
I just used to send people to go and survey my land.
Napewa tu habari kuwa mahindi yanaendelea vizuri mpaka yameiva.
Then they feedback me that the maize is going well until it's ready.
Lakini yule wa kunisaidia kuambua ikawa hakuna.
But now harvesting was a problem to me.
Kwa kile kila siku nilikuwa naletewa habari mahindi basi hata yanaanguka chini, haya mahindi yanaanguka chini. Nikasema nikipata nafasi nitaenda.
I tried my best so that I may harvest some maize.
Kwa kweli Mungu alinipona huo mguu.
Indeed, God healed me that hill.
Nilipoenda kule shambani nikakuta yale mahindi ambayo Bwana amesema yote ni kwake.
Then I went to the farm. And I got the maize that God has said all belongs to him.
Yaani yamezaliwa, yameanguka chini kana kwamba yameambuliwa.
All has fallen down.
Na kitu cha kushangaza, kulikuwa na mchwa ambapo ningekataa angaisha na mchwa.
But one amazing thing, there was termites that were attacking the maize.
Lakini ule mchwa
But that termite
ulikuwa unakula kwa mizizi, lakini hindi ni zima vile vile.
was just eating the roots.
Hayakuguswa hata kidogo.
Was just eating the roots, but the maize was still in the same condition.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipewa nguvu na uwezo na maarifa.
I was given the power and all the ability and the prudence.
Nikaiondoa yote nikaleta kwa nyumba.
I harvested all that maize and brought to the house.
Mpaka juzi nikamaliza kuambua.
Till I was through with the harvesting.
Sasa nimeambia watoto wangu yatoeni nje
Today I've told my kids to bring the maize out so that it may dry.
yakauke. Niyapusue niyalete yote kwa kanisa.
After I've packed, then bring them all to the church.
Ninamshukuru Mungu kwa kunisamehe.
I thank God for forgiving me,
Maana alinitoa mahali kwa shida. Nilikuwa sioni.
because he really took me out of a problem. I could not see.
Ninaona tu ni hali za kawaida.
I just felt it's normal condition.
Kule kukosa chakula naona ni hali za kawaida.
Lacking food was a normal condition to me.
Kumbe ndugu zangu ilikuwa ni dhambi kutoka wazazi.
But it was a sin from my parents.
Ninashukuru kwa kusamehewa.
I thank for the forgiveness.
Ni hayo na Bwana awabariki.
It's only that, and God bless you all much.